Sikiliza nikwambie, kuna watu wataanza kukupandia. Maisha yamekuwa magumu, mafuta yamepanda nini? Bei. Mwangalie mwenzako, kwani wewe ndo unafanya biashara ya mafuta? Ngoja niondoe hayo mapando ya kijinga. Ngoja. Mafuta yamepanda nini? Bei. Wewe ndio mfanya biashara ya mafuta. Kwa hiyo mfanya biashara ya mafuta amepandisha nini? Mafuta yake. Kwani ni ya kwako? Hebu mwangalie mtu mmoja ambaye anapandiwa ujinga. Kwani ni ya mafuta ni ya kwako? Unasema amepanda bei, ni ya kwako? Anaanza kuambia mambo hayatawezekana. Mafuta yakipanda bei na mbolea imepanda bei. Kwani wewe ndio unauza mbolea? Unaniambia mchungaji, unamaanisha nini? Kama wewe ni mkulima, mafuta yamepanda bei na mbolea imepanda bei, na wewe pandisha bei mchele wako sasa. Oh, sema haleluya kama unanielewa. Sema haleluya kama unanielewa. Sema haleluya kama unanielewa. Amepandisha mafuta yake, amepandisha mbolea yake, na wewe pandisha bei nyanya zako. Tunakutana kwenye mpando, panda na wanaopanda. Oh. Watu wanaanza kwa na sikia nikwambie, after all hata wewe mwenyewe unataka biashara yako ipande bei, hata wewe mwenyewe. Kwani wewe unataka ya kwako kupanda bei? Kwa nini watu wanalalamika vitu vimepanda? Kwa sababu ni wavivu, hawana wanachofanya. Kama kuna mtu ana anachofanya, mwenye mafuta anapandisha mafuta, mwenye nauli anapandisha nauli, na mwenye mazao na mimi napandisha mazao. Tunakutana huko huko tulikopanda. Acha kulalamika, fanyia kazi neno, fanyia kazi neno. Watu wanaanza kukutisha, hautafanikiwa, vitu vimepanda bei. Sikiliza, na mimi napandisha vya kwangu. Sasa mwangalie mtu, mwambie na sadaka itapanda. Yesu oye! Oh, haleluya! Oh, watoto wa Meja oye! Siandai walalamishi, naandaa watu wanaosonga mbele, naandaa watu walio na neno, naandaa watu wanaojitambua, naandaa watu wanaoinuliwa. Mimi siandai wanaharakati, mimi siandai walalamikaji, mimi naandaa watendaji, mimi naandaa watendaji. Majibu yako kwenye kutendea kazi neno. Mwangalie mwenzio, bei ya mafuta ikipanda ndio unaanza kuiona Tanzania mbaya. Mwambie wewe ni mjinga. Mwambie acha ujinga. Tanzania ni Tanzania, Tanzania sio bei ya mafuta. Mwangalie mwenzako, Tanzania ni Tanzania. Mwambie bei ya mafuta haihusiani na dhahabu ya Tanzania. Bei ya mafuta haihusiani na Tanzanite ya Tanzania. Bei ya mafuta haihusiani na almasi ya Tanzania. Bei ya mafuta haihusiani na mchele wa Tanzania. Bei ya mafuta haihusiani na nyanya za Tanzania. Bei ya mafuta haihusiani na mahindi ya Tanzania. Bei ya mafuta haihusiani na mchangarawe ya Tanzania. Kama unauza kokoto, wamepandisha bei ya mafuta na wamepandisha bei ya trip ya kokoto. Wewe tembea na ulicho nacho. Acha wanaharakati na malalamiko. Tendea kazi neno, simamia neno, panda na wanaopanda, geuka na wanaogeuka, badilika na mabadiliko. Hebu inuke nisaidie kuendea watu, mwambie badilika, acha kulalamika. Mwambie badilika, badilika. Wakipandisha na wewe panda nao, wakipanda na wewe panda nao. Hebu tembea, tembea. Mwambie badilika na wanaobadilika. Badilika na acha malalamiko, acha manunguniko, acha manunguniko, acha manunguniko. Ora madabasakara. Naandaa watu wanaofanikiwa, naandaa watu waliofanikiwa. Mimi siandai walalamikaji, naandaa watu waliofanikiwa, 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 naandaa watu waliofanikiwa. Mimi siandai walalamishi, mimi siandai waoga. Oh, haleluya! Yesu oye! Kwa nini watu wanalalamika? Hawana wanachofanya, wamepandiwa malalamishi. Sikiliza, Mungu afanyii kazi malalamishi, Mungu anawafanyia kazi neno lake. Wakati wa agano jipya tembea na torati na sheria, wakati wa neema tembea na neema na toba na huruma na msamaha. Badilika na saa ya mabadiliko. Dunia ikibadilika na wewe badilika nayo, mafuta yakibadilika na wewe badilika nayo, wanadamu wakibadilika na wewe badilika nao. Usikae kama jana wakati wao wamekubadilikia. Wakikubadilikia na wewe wabadilikie, wakikuchenjia na wewe wachenjie, wakikusukuma na wewe wasukume. Usibembelezane na wanadamu, tembea na neno. Wanakutengenezea pando, wanakutengenezea uzushi wa kupoteza. Nisaidie kumwambia mwenzi, hapotei mtu hapa. Mwambie hapotei mtu hapa. Mwambie hapotei mtu hapa. Yesu oye! Sikiliza, Usilaumu watu wanapokula alicho panda. Fanya kazi, fungua macho, kuna baraka zako juu ya nchi hii. Unauza nini? Waya za umeme, ndio. Umeme umepandisha taarifu, ndio. Na wewe pandisha waya. Shida nini? Wanaojenga watanunua tu, wanataka, maana hakuna umeme bila waya zako. Mwangalie mtu mmoja, mwambie, kwani wewe una matatizo gani? Watu wanaanza kupandia nchi mbaya imepanda bei. Sikiliza, after all vitu vyote vya thamani lazima vipande bei, na cha kwako lazima kipande bei. Mafuta yako yanapanda bei, biashara yako inapanda bei, duka lako linapanda bei. Mwambie mwenzio inapanda, inapanda, inapanda. Muulize, kwani Mungu ni wa bei rahisi? Mwambie achana mapando ya wavivu. Oh, haleluya. Na naongea na wana wa Sharoni. 2026 ni mwaka wa matimilifu wa maono, mwaka wa utimilifu wa maono. Kila jambo lako litapanda bei, kila kazi yako itapanda thamani, kila shamba lako litapanda thamani, ibada yako itapanda thamani, kazi yako itapanda thamani, wito wako unapanda thamani, hata upako wako utapanda mwanangu. Lazima kila kitu kipande, moyo wako utapanda, kila kitu lazima kipande. Mwambie mwenzio acha kutishwa. Najua, sikiliza. Wakati mimi nasoma pale Tambaza sekondari, ada ilikuwa ni shilingi 5,000. Elfu ngapi? 5. Mwangalie mwenzio 5,000, alafu muulize, kwani hata kulipwa ililipwa? Mwangalie mwenzako, kwani hata kulipwa ililipwa? Mwangalie tu mtu usoni. Kama ada ilikuwa 5,000, nilisoma sikusoma. Sasa hivi ada ni milioni 3, watu wanasoma hawasomi. Mwambie mwenzio badilika na yanayobadilika. Panda na kinachopanda, acha uoga. Acha uoga, acha uoga, acha uoga. Acha, usiogope mabadiliko. Usiogope mabadiliko. Usiogope kupanda hata wewe sio wa chini. Usiogope kushuka hata wewe sio wa chini. Mwanangu, beba roho ya kubadilika, beba roho ya kupanda, beba roho ya kuinuka. Mwambie mwenzio beba roho ya kuinuka, beba roho ya kupanda. Ni kitu gani nafundisha hiki? Kuna maneno yanapandwa kwako, yanavunja neno la Mungu ndani yako. Umeona biashara ya kilimo, unaanza kuona siwezi tena, mbolea zimepanda bei. Ulikuwa ulimii mbolea, ulikuwa unalimia maono. Usitoke kwenye maono kwa sababu ya mazingira. Keep moving, keep advancing. Hata Kiingereza kinapanda. March ahead. Unajua mtumishi, wewe hujui tu yaliyonikuta. Sikiliza, yalikukuta ili kukubadilisha, hayakukukuta ili ulalamike. Ukilalamika shida ni ya kwako. Ndiyo maana wana wa Israeli kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati wanaanza kulalamika, haya mataifa ni mengi, na Mungu anawauliza, kama ukishasema ni mengi, mimi nitawatoaje? Si ushaogopa? Kama ukiogopa wewe na Mungu hafanyi. Moyo wako ndio unampa Mungu kufanya, na moyo wako unaamua sawa sawa na kilichoko ndani. Angalia mwenzio, unamlaumu nani? Vipi? Bado mnaona wachawi mnakokaa? Eh? Ole wenu ifike Disemba sioni mwe na hela hapa. Ole wenu. Na piga mabuti, piga mabuti. Oh, sokoni kuna wachawi wengi. Puzi kabisa. Yaani Mungu aliyekwambia nenda anajua kuna Wahiti. Neno lilokuambia nenda anajua kuna Wakanaani. Neno lilokuambia nenda linajua kuna Wayebusi. Neno lilokuambia nenda usiangalie waliopo, angalia aliyekuambia nenda.